Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Salama Mbaruk Khatib akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kuelekea katika kisiwa cha Fundo, ikiwa ni sehemu ya kushiriki zoezi la uchimbaji na ufukiaji wa mitaro ya mabomba na usambazaji wa maji safi na salama. Kiongozi huyo aliwataka wananchi hao kuendeleza mashirikiano na kutambua vyema jitihada kubwa zinazoendelea kufanywa na viongozi wetu kisiwani humo.
Pamoja na vikosi vyetu vyote vilivyomo ndani ya mkoa pamoja na wapiganaji pamoja na vijana wetu, tumeamua kwa maksudi kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuona kwamba kipindi cha Ramadhani wananchi wote wanapata maji. Hili niseme, yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amekuwa kila hatua anauliza, kila hatua, ili kuona kwamba yale matarajio yake na ndoto zetu sisi kama wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba zinakwenda sambamba. Nimesema nisiseme sana kwa sababu mheshimiwa ameshaeleza. Niwaombe sana wanafunzi kitandawili, wanafunzi kitandawili, mkimuona mwenzenu anafanya kazi na nyewe mfanye kazi. Mama yuko kazini. Mama yuko wapi? Mama yuko kazini. Na Dr. Mwinyi yuko wapi? Dr. Mwinyi yuko kazini. Kama Dr. Mwinyi yuko kazini, mama yuko kazini, na viongozi wengine wote wako kazini, na sisi tuwe kazini. Mtenda akitendewa hujihisi kaonewa, lakini mtenda akitenda peke yake bila ya kutendewa haviwi. Na Waswahili wanasema cheche ya moto ndio inafanya nini? Kinga na kinga ndio moto ukawaka. Tumeelewana vizuri? Leo tumefanya kazi hii ni mfano.
Mkuu wa wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Mgeni Khatib Yahya na mkurugenzi wa maji ZAWA ndugu Omar Bakar Mshindo nao kwa upande wao wameyasema haya.
Hili zoezi la uchimbaji na ulazaji wa mabomba imekuwa tunakwenda naye siku hadi siku kama mwenyewe alivyojipangia. Kwa kweli niwaambie wananchi wenzangu, inapotokezea hii basi tujitokeze kwa wingi kuunga mkono juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaona kwamba tuna changamoto kubwa ya maji, lakini mheshimiwa, niwaambie ama niwape ushauri wananchi wenzangu kwamba tuendelee kuitunza hii miundombinu, ikiwa ni ya maji, ikiwa ni ya umeme, tujitahidini kwa sababu sie ndio wenyewe. Ikitokezea mtu kalima huku na kukata bomba, kwa kweli atatupa athari kubwa sana na ataturejesha nyuma kimaendeleo.
Tarajia. Mheshimiwa, tayari tumechimba kisima, tayari tumejenga kituo na sasa hivi harakati za ufungaji wa umeme zinaendelea. Vyovyote iwavyo, kwa namna yoyote, tunataka huduma ya maji ipatikane kwa haraka kadiri inavyowezekana. Lakini katika jambo hili ni lazima kuwe na mashirikiano, kama tulivyoona kwamba hapa kuna vikosi vya ulinzi na usalama vyote vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vya Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaondosha hii changamoto ambayo imekuwa ikiathiri hali za wananchi kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo
Baadhi ya wananchi mbalimbali wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati kwa jitihada nzuri kwa kuwaletea mradi mkubwa wa maji safi na salama vijijini humo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja hapa kwa kuungana na sisi ili kulifanyia kazi jambo hili. Sisi twampa shukurani nyingi sana na aendelee kututhamini kwamba wananchi wa Fundo tuna tatizo kubwa la maji. Atushirikiane na hili na jengine ambalo Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapata sababu sisi na atapata sababu yeye pamoja na sisi. Kwa hivyo neno langu la mwisho ni kwamba natoa.
Lakini kwa ufupi hasa maji yatusaidi, lakini saa nyingine tutapata tabu kuhusu maji. Tuna kutoka majumbani kwetu si hasa tuja tukifuatia maji hapo pahali mbali. Kuna ndugu zetu kutoka Mabauni ndio hao hapo. Kuna ndugu zetu kutoka
Vyovyote maji ni ya chumvi, maji ya kutumia hatuna, inakuwa hatulali mchana wala usiku, sehemu zote tu kwenye matatizo, sio kutafuta maji. Kwa hivyo tunashukuru viongozi, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais kutupa msaada huu wa kutusaidia angalau kupatia kwa maji. Kwa maana hivyo tunachokiomba Wenzetu wote walioko mitaani wape taarifa ili tuje tushikamane pamoja na viongozi wenzetu hapa, viongozi wetu, ili tuchimbe mtaro kwa ajili ya kupata maji na kwa ajili ya Ramadhani, kwa sababu itakuwa ni usumbufu mkubwa sana kwa Ramadhani.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.